Usinichekeshe. Habari za leo, nimerudi tena katika channel yetu. Kwanza kabla ya yote, nilikuwa na kuomba usisahau kusubscribe kama we ni mpya kwenye channel yangu hii. Naomba subscribe, na pia ukisha subscribe bonyeza kengele ili kila nikiweka video mpya uwe wa kwanza kuipata. Leo nataka niongee na wanandoa. Nataka niongelee mada ya kurejesha upendo wa kimungu kwenye ndoa. Ndoa nyingi sana sasa hivi hazina upendo wa kimungu ndani yake. Kama neno linavyosema, tukipendana sisi na kwa sisi ndipo tukapoanza kuona upendo wa nini? Wa Mungu ndani yetu. Nenda kusoma kwanza kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5a. Na lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Amina. Ndoa nyingi sana sasa hivi, watafiti wamefanya utafiti, zinaonekana hazina upendo. Sasa je, tuangalie kwanza hali ya upendo katika ndoa zetu kwa sasa hivi. Kwanza kabisa, asilimia zaidi ya 85 ya ndoa nyingi hazina upendo ndani yake, na idadi ya talaka imeongezeka sana kwa miaka hivi karibuni. Alafu pia asilimia kubwa ya ndoa zetu sasa hivi ni geresha, sio za kiukweli kabisa. Watu wanaishi chini ya dari moja, lakini kumbe kila mtu na mambo yake. Wakitoka nje kwa watu wanaonyeshana wanapendana, saa ingine na mabusu kabisa wanapigana, lakini kumbe kila mtu yuko na mambo yake wanapoingia katika ndani zao. Alafu pia hali ya upweke kwenye ndoa imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Utakuta mke ana upweke, mume ana upweke, hakuna upendo. Asilimia kubwa ya ndoa zetu sasa hivi hazisherekei miaka 7 ya ndoa. Nyingi zinaishia miaka 2 mpaka 5. Utakuta wameachana watu, wamepeana talaka. Alafu pia mafunzo mengi ya ndoa sasa hivi kwetu ni ya kinadharia, yasiyoweza kuwekwa kwenye vitendo. Kwa hiyo watu wale wachanga wanaingia katika ndoa hawawezi kufanya hivyo kwa vitendo, hayo mafundisho wanaofundishwa hayo. Alafu pia washauri wengi waliobobea kwenye masuala ya ndoa ni wachache mno hapa nchini kwetu. Hatuna washauri wengi wa ndoa, wapo ni wachache. Sasa tuangalie mambo yanayoua upendo katika ndoa zetu. Kwa nini ndoa nyingi zinakuwa hazina upendo? Kwa sababu ya mambo haya yafuatayo. Kwanza kabisa ni swala la miiko. Katika makabila yetu Tanzania tuna miiko mingi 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 mingi. Kwa mfano, tendo la ndoa kuongelea inaonekana ni mwiko. Kwa hiyo mtu anaenda kuolewa, kwa mfano mwanamke afundishi juu ya swala hili la tendo la ndoa. Utakuta akifika kule kwenye ndoa anaanza kuleta matatizo. Hapo lazima upendo utatoweka, hakutakuwa na upendo kati ya mume na mke. Swala la pili linaloua upendo ni kuweka kumbukumbu ya mabaya. Kwa mfano, mwenzako alikufanyia mabaya, unaweka kumbukumbu. Tunalipiza ubaya kwa ubaya, hatulipizi ubaya kwa wema. Nayo inaua upendo kwenye ndoa zetu. Swala la tatu ni la ubize. Wanandoa wengi sana sasa hivi wako bize. Utakuta bize kikazi au kimasomo. Kwa upendo hapo unaua. Nyumbani sehemu imekutana ni sehemu ya kulala tu. Sio kama zamani nyumbani unakaa mke na mume, mnajadili mambo yenu, mnakaa na watoto, mnazungumza hivi. Lakini sasa hivi mke akirudi jioni kutoka kazini, kuoga kulala. Mume akirudi naye kuoga kulala. Kwa lazima upendo hautakuwepo katika nyumba hiyo. Swala la nne ni kufungia hisia. Utakuta pale mwanzo unapokuwa umekutana na mpenzi wako, mmeoana, unajiachia, unajimwaga kwake, unaeleza kitu unachokipenda, mara hivi sipendi, unajiachia hisia zako.
Lakini baadaye mbele unafungia hisia, mimi hata sitaki tena. Nayo lazima upendo utoweke kwenye ndoa hiyo. Swala la tano ni mizigo ya kale. Hii unasababishwa na wale wanandoa ambao wametokea kwenye familia zenye matatizo katika ndoa yao. Kwa mfano baba yake, mama yake walikuwa wanaishi hivi vibaya, kwa hiyo lazima naye atakuwa hivyo hivyo. Kwa mfano ametoka kwenye familia iliyokuwa inatolewa talaka, kwa hiyo naye anaweza hata nikimwacha au nikioa mwingine hata sijali kitu, au mke naye hata kama nikiachwa nitapata mwingine. Kwa hiyo nayo inaua upendo kwenye ndoa. Alafu pia swala lingine ni TV au simu. Siku hizi ndoa, wanandoa wengi wapo busy sana na simu, kuwasiliana. Hawajali ile swala la kukaa pamoja kuzungumza. Sema nitampigia simu tu, nitafanya hivi. Kwa hiyo hapa lazima upendo upotee. Au utakuta wapo wote Jumapili nyumbani, Jumamosi waende kazini, lakini kila mtu yuko busy na simu yake. Mke yuko busy na simu, mume yuko busy na simu. Kwa hiyo lazima upendo utoweke kwenye ndoa hiyo. Alafu pia kitu kingine ni tofauti kwenye malezi. Utakuta mtu amelelewa tofauti na umelelewa tofauti. Mtu mwingine alilelewa kwenye kwa ukali ukali, mwingine alilelewa kwenye upole pole. Kwa hiyo alilelewa kwenye ukali, muda wote atakuwa anapenda ukali tu, kumfokea mwenzake, kumfokea mwenzake. Kwa hiyo lazima katika hali hii upendo utoweke kwenye hiyo ndoa. Alafu kitu kingine cha nane ni ukosefu wa mipango ya pamoja. Utakuta familia hazina mipango pamoja. Utakuta wadada wengi au wakaka walikuwa bize kupanga katika mambo yao ya harusi. Harusi yangu nitavaa gauni hii, nitavaa viatu hivi, lakini hawapangi juu ya maisha ya baadaye. Baada ya ndoa, je, wataishi vipi? Kwa utakuta sasa ndoa imeshapita, wameingia kwenye ndoa kule, hawakupanga wataishije. Kwa lazima hapa shida itaanza kutokea, upendo utapungua. Kwa hiyo hayo ndio mambo yanayoua upendo katika ndoa ambayo yako 8 nimeorodhesha. La kwanza nimesema juu ya miiko, la pili kuweka kumbukumbu ya mabaya, ya tatu ubize, ya nne kufungia hisia, ya tano mizigo ya kale, ya sita simu au TV, ya saba tofauti kwenye malezi, na ya nane ni ukosefu wa mipango ya pamoja. Sasa tuangalie dalili za upendo kutoweka kwenye familia zetu. Dalili hizo ni kwanza unahisi mwenzangu hanisikilizi. Hizi ni dalili za kutokuwa na upendo. Pia ni hali ya kujiambia sijui bwana, atajua huko, au tutaongea kesho, wacha nijipumzikie mie, tutaongea kesho. Pia hizi ni dalili za upendo, excuse me. Swala lingine, kuhisi kuwa unashindwa kutimiza haja kwa mwenzako. Ndiyo swala la tendo la miiko kule hujafundishwa, hujaweza kuwa unajihisi mimi hata sifanyi vizuri kwa mwenzangu, kuwa unajihisi hivyo.